Okay. Baba TV, nimekuona kwa mtandao ukitrendi sana na nimeona mara mingi umesema umempenda shetani sana.
Yes.
Kwa nini ukachagua huyu shetani?
Enyewe pastor ndio nijileta hata hapa mahali. Nimepatana na pastor vijana, kaniambia kuna pastor mwenye alimuombea, anaweza nipeleka hapo juu kulingana tangu ni join, sikujoin kwa kupenda kwangu. Ni vile ambavyo life ilikuwa inanipeleka. So ikafika mahali najaribu kujiondoa but nikaona ni ngumu. So ni venye nimekutana na pastor vijana nikajaribu kumuelezea, akaniambia tuende hivi. Kwanza ameniambia tuende huko, hatukuja hapo. Akaniambia tuende kuonyesha kitu kingine inaweza kusaidia. Kusaidia. Kufika hapa ndio nikapata kweli wewe ni mchungaji, lakini venye nimefika tu hapa kuna kitu imesuka toka damu yangu. Na mimi nikaamua nikwambie ukweli, si kupenda kwangu, ni vile ambavyo maisha ilikuwa inanipeleka. Kazi ilikuwa ngumu kulingana na uchumi wa saa hii, venye unaelewa Kenya venye iko.
Enyewe. Enyewe.
So nilijoin, by the way kujoin ilikuwa tarehe 15 ilikuwa imeniambia niendee pete ya utajiri. But sasa vitu yenye wananiitisha huko ni uwe mama yangu.
Acha.
Alafu usiku kuna mapaka zinanikujia tu kwa nyumba. Nilikata ingine nilipiga ikageuka ikakuwa unga. Nilipiga paka ingine ikageuka. Sasa hapa mimi nimeogopa kabisa. So hata naweza ambia tu watu wasipige pige mapaka ovyo ovyo juu ni kitu ingine funny sana. By the way, pastor, usicheke sababu ni uchungu.
Eh?
Ukiona nimeongea hivi mbele yako pastor, ikakuwa unga.
Ulipiga paka ikageuka ikakuwa unga.
Unga tena unga, alafu tena maajabu sasa utapiga ilikuwa paka unaweza kula unga.
Oh my God. Huwezi kula sasa.
Sasa niko yani kuna wasiwasi sana, sina amani juu nataka tu hata mimi nikae kwako. Angalau ndio nikuwe safe. Juu nikirudi kwa nyumba kuna maneno tu huko.
Okay. Okay, my viewers wherever you are. Hii mambo ni kali sana. Amepiga paka imekuwa unga. Sasa kujitoa pale, hii pete wamekuambia uwe mama yako.
Tarehe 15, tarehe 15 nichukue hiyo pete. Juu mimi nilipeleka tu kuku ya black na nini na hizo pesa nilikuwa nimeweka kwa socks, nikapelekea Chief Bernard, ndio akasema nimekubalika juu mimi situmiangi bangi na sigara, vitu mingi situmiangi.
Okay.
So akasema mimi niko sawa, naweza kufanya nao kazi, but mtu mwenye alikuwa ananiongelesha hapo kwa kioo sikuwa namuona, but naona baba yangu pale, naona mama yangu pale kwa kioo.
Unaona baba yako kwa kioo na mama yako pale.
Lakini kuna mtu anaongelea pale kwa kioo, simusikii, simuoni. Kaniambia nikichagua huyu na mama yangu napata magorofa na nini magari kubwa kubwa. Sasa tena baba yangu, lakini baba yangu ako na mali kidogo, kuna magari ndogo ndogo za chini hivi. Na gorofa zake tena si smart.
Okay. Oh, my viewers wherever you are, mambo kama haya inakuwa ni mambo makali sana. Wachungaji, tuache kuenda kanisani kwa sababu tunapiga kelele. Tuende kanisani tuokoe vijana hawa, wamjue Yesu Kristo, wajue njia zake. Ndiyo ni sawa, vijana hawaendi pale, amekuambia pale mwanzo, hawaendi pale kwa sababu ameenda kwa kupenda, ameenda kwa sababu anataka umaarufu.
Ndio.
Kwa hivyo leo ndio maana nikasema kwamba unaweza kubali na umtafute Yesu na ili ukae kwenye maisha ambayo Mungu anataka uyakae. Ndio ninajua kwamba inaweza kwa watu wanasema ni content, lakini unaweza kubali kumtafuta huyu Yesu na useme wacha nimfuate kama nitafika mahali yako.
Mimi kwa saa hii mimi nataka tu nikae tu na wewe, penye unakanyaga nikanyage. Mimi sitaki kurudi kwa nyumba. Nataka tu niokoke. Hiyo kitu initoke kabisa. Juu sasa na imagine kuwa mama yangu. Hiyo ni uchungu.
Ni uchungu sana.
Afadhali ning'ang'ane tu hata na kazi ingine, hata mnitafutie, hata kama nitakuwa usher kwa kanisa, nikae na wewe.
Naomba, nasema tu hivi my viewers, sitaomba akuwe Asha, sitaomba akuwe chochote. Naomba akuwe ndani ya Roho wa Kristo.
Ndio.
Na akishakuwa ndani ya Roho, hata zile vitu zije hazitampata. Watu wameogopa kuhubiri mambo ya kiroho, wameogopa kusema mambo ya kiroho. Lakini leo Baba TV ameamua mwenyewe na akasema ya kwamba kurudi kwa nyumba ni shida. Nimeamua mimi mwenyewe vile nimempa content, nimeamua nimpe wimbo moja aimbe ya Kiluhya, aimbe iwe wimbo inaingia mpaka kwa roho.
Ndio.
Waluhya tusame, ama wewe si Mluhya ama ni Mjaka?
Mimi ni Mluhya, ndo Mluhya, si ndo Mluhya, mimi ni Mluhya.
Okay. May God bless you so much.
Yeah.
Nitaomba na Mungu akutendee.
Ndio.
Nikiwa pamoja na the producer Bita, nitamwambia fanya mambo kama haya mazuri.
Yes. Ndio, ndio.
So mimi ile kitu ningekuuliza hapa, utanisamea kwa sababu nitauliza.
Ndio.
Hii pesa uliyopewa iliyokuwa kwa socks, hii pesa walikuambia utafanyia nini sasa?
Si, mimi ndio niliambiwa nichukue shilingi 3,000 niweke kwa socks ndio ni join. So mimi venye nilifanya nikaweka kwa socks na wakaniambia nilalishe nje.
Sasa ukachukua 3,000 ukaweka kwa socks. Sasa ukiweka kwa socks
Alafu niweke kwa kiatu ya left.
So mimi hizo wakasema, hata nilipigwa simu nikaambiwa mambo yako iko sawa.
Sasa huko mambo yako iko sawa na wameanza kukuona uko na Apostle Geoffrey.
Sasa mimi hata mimi sijui kama naona juu kuna siku niliwadanganya ati madam wangu ni mgonjwa, wakaniambia tu hayuko mgonjwa, nikastuka amejua aje.
Juu kama sasa hivi tukiongea hivi nimeona paka moja na nimeona mtu mmoja amevaa red amekuja mpaka hapa, anataka kujua, anajaribu kuguza, anakuta you are very powerful. So anashindwa, nitachukua huyu mtu aje, maana uko kwa nguvu za Mungu. Ndio maana hiyo paka anaichukua hapa.
Pako hapa.
Sasa ukikuja mbele na kufuata. Sasa ili usonge nyuma.
Pastor. Mimi nakaa tu hapa, mimi sirudi kwa nyumba.
It is very powerful. Ninaona roho ya kishetani ikimfuata tu, na wamekuja wakiwa wamevaa vizuri wakisema kwamba huyu hatumwachili, maana agano alikuwa ashamaliza. Sasa wanaongea wakisema,
Incoming voice call from Chef Bibi. Incoming voice call from Chef Bibi.
Linafaa kwa baba wa kiroho. Amemwekelea power. Sasa yeye amekubarika tena.
sasa nimesikia sauti nyumbani. Walikuwa wamepanga jeneza lakini haitaonekana. Walikuwa wamepanga wamalize lakini haitaonekana. Ataishi.
Amen. Amina.
Ataishi kwa jina. Papa TV, umesikiaje sasa kwa maombi
Tap tap screen, share the live.
Niko sawa.
Eh?
Mimi bora si umesema nitakaa tu na wewe pastor. Mimi nikaa tu na wewe.
Viatu mzuri iko kwa Mungu, pesa nzuri ziko kwa Mungu, uimbaji mzuri, sauti zote ziko kwa Mungu. Hata kama ya dunia yataweza fika mahali, ya dunia yataisha, lakini ya Yesu Kristo haitaisha. Tulibadilika kwa sababu tuliona hapa tulipo hakuna wema, tukaamua kubadilika na Yesu akatubeba. Leo hii nimekutabiria kwa damu ya Yesu Kristo.
Ndio.
Nimeombea vijana hawa, nimeombea viwete. Yule anakuongelesha aliona nikiombea mtu alikuwa amefunjika spinal cord. Aliona akipona. Unaweza nipatana mimi.
Tap tap screen guys, tap tap, share the live.
Tunapatana wewe na tuongee. Mimi sina ubaya, huwa ninawabariki na nimependa kukubariki zaidi. Na nimependa nikupe wimbo moja wa Kiluhya. Niongee na kijana wangu, nitatuma chai, kijana wangu akunywa asikie raha.
Ndio.
Mimi nimeamua. Kama ulikuwa unaenda mahali unaweza enda urudi. Kama unaweza sikia kuimba umeingia kwa roho, nitakufungulia machine na wimbo wa Kiluhya kijana wangu akiwa hapa.
Ndio. Ndio.
Muombe haki huyo Papa TV.
Unasikia uko na roho.
Yes, God bless you MP Sam.
Uko na roho ya kuimba?
Nitaimba saa hii.
Eh? Uko na roho ya kuimba?
Ndio.
Acha niseme kama uko na roho ya kuimba, mimi sina ubaya. Sadaka natoa ni yake ninatoa. Na kama unasikia kumtolea sadaka, na kama unasikia kumtolea sadaka pia utamtolea.
Agitoto, God bless you.
Ende. Pia nitamtolea sadaka.
Papa TV ameokoka tena, ameombewa na baba yangu wa kiroho. So guys, tap tap screen, share the live. Agitoto, God bless you, na kuona pale.
Utatoa sauti. Utatoa sauti vile unaimba.
Tap screen for me, God bless you. Leo nimeleta Papa TV kwa baba wa kiroho na ameombewa wokovu na ameokoka. Amen. Na tuko hapa na baba wa kiroho Apostle Geoffrey. Mnamuoneko. Tap screen, tap screen. Kona zote naona. Sasa ametoka kwa Illuminati. Yes, ametoka kwa Illuminati. Sasa waambie watu umetoka kwa Illuminati.
Nimetoka mimi nimeachana na niko na pastor hapa. Niko na pastor na pastor vijana ndio amenifanya nikafika hapa.
Yes. Amen.
It will be very powerful because I need people to receive the power of God and the anointing to Papa TV. So ile kitu ambayo nawaomba ni maombi yenu na maombi yangu ili tumeweze kumfikisha kwa hatima yake. Kibali hii yake naibariria. Wacha tuombe anapopeana sauti ya uimbaji huu, maana ni wimbo anataka kuimba kwa sauti ya Kiluhya na najua kwamba studio itamfanyia vyema. Baba, katika jina la Yesu, Baba TV anapoimba hii wimbo, ingie watu wapone, akiimba watu wakombolewe, akiimba na akitembea awe tajiri wa matajiri. Kwa Yesu kuna utajiri usiokoma, utajiri usioambiwa toa watu, toa watoto wenu, utajiri ambao inatoka kwa Baba Yesu Kristo. Vile uliponibariki kwenye uimbaji huu, Baba naye pia mbariki. Najua kwa Yesu naweza teseka, lakini Baba najua pale mbele ni kuzuri. Baba, tenda maana stahili. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikimbariki Baba TV. Sema amen.
Amen.
Amen. Mungu awabariki. Amen. Mungu awabariki kwa kazi nzuri.
Chukua hii. Toa hiyo, chukua hii.
Amen. Apostle naambiwa God bless you for good job.
Toa hiyo, chukua hii.
Sasa ametoa hiyo shati mumesema.
Shati ingine nazileta hapa. Duka iko hapa, tunanunua shati, kwani kuna nini? Mimi ndo ndabai.
Unasema wewe ulikuwa unaombewa umemaliza sala ya. Amekombolewa sasa, amepatiwa jacket ya upako. Hiyo hataona mizimu tena.
Hiyo hata nimempea for free. Hiyo usiniulize ilienda wapi.
Tap tap screen guys, Papa TV ameokoka. Papa TV, ambia watu umeokoka.
Nimeokoka, hii imeenda.
Umeombewa na baba wa kiroho hapa. Yes, well, guys, tap tap screen. Leo Papa TV ameokoka.
Mimi.
Ametoka kwa Illuminati.
Yes.
Tume make sure babangu wa kiroho akiwa na mimi tumemkamata. Alikuwa anajifanya mjanja. JJ, thank you very much for roses. God bless you, God bless you guys. Ni vizuri usiwahi furahia mtu akipotea manze. Usiwahi furahia, usiwahi furahia. Make sure unasaidiana na mandugu zako wanarudi kwa njia inafaa. Na tunafurahia kwa Papa TV kuchukua njia inafaa. God bless you Papa TV. Naona guys watu 31 guys, make sure mna share, mna tap tap screen guys, likes zetu ziko chini.
Thank you so much. Thank you so much.
Papa TV ameokoka na ameombewa na Apostle.
This Papa TV.
Pamoja na pastor wa vijana. Watu wanakuambia hapa Apostle, God bless you.
Thank you so much.
Mungu awabariki, Mungu awabariki. Make sure guys mna tap screen. Asante sana, asante sana. Papa TV.
Pastor ameniombea, nimeombewa.
Papa TV ongelesha watu kidogo, waambie umeokoka.
Mimi by the way
Na Apostle hapo watu wanakubongesha.
Thank you so much. May God bless you.
nimeamua, mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana.
Yes.
Yesu ni Bwana. Wacheni Mungu atende kazi yake.
Amen.
Mungu ni mwema. Na by the way, mimi nitabaki kumwabudu Mungu.
Yes.
Mungu ni mtu wa maana. Ni yani yeye, yani mimi kutoka tu kitambo by the way mimi nimekuwa tu yani nikimwabudu Mungu.
Amen.
Alafu ifike saa hii wananiconfuse wananipeleka kwa mapaka. Mimi nimeamua. Mungu ni mmoja na nitaendelea kumwabudu. Nimekuja hapa pastor ameniambia nitoe wimbo kupitia kwake kwa sababu nimeamua kuokoka na ameona pia mimi nimeamua.
Amen, amen, amen.
Amina.
Make sure guys Papa TV ameokoka.
Natoa wimbo ambao unasema wacheni Mungu aitwe Mungu.
Amenifuata. Amen.
Amen.
Yaani lekho mwami alango mwami.
Nimempea wimbo.
Amen.
Lekha Nyasaye alango Nyasaye.
Yes.
Nimempea wimbo for free.
Amen.
Na nimesema ataimba kwa jina la Yesu ndani ya Spark Media
Vijana wanaokoka.
Wacheni Mungu aitwe Mungu.
Records. Ni studio langu hili na ninapenda sana kusupport vijana. Hii studio isipokuwa ya vijana itakuwa ya nani?
Lekho mwami alango.
Hii studio isiposaidia vijana itasaidia kina nani?
Yes. Yeah.
Mahali popote ulipo, Pastor Steve Gilgal asiende kula samaki tena.
Yeah.
Samaki sasa ni Yesu Kristo, ambapo najua kwamba Mungu anakutenda.
Amen.
Na pia ukiwa pale, Mungu si mwanadamu na Mungu si mtu.
Yes.
Akisema amekiri kwa nabii, nabii ambayo mimi naona kiroho. Napenda sana kuona kiroho, napenda kumuonea kiroho. Acha Baba TV ajue kwamba ameingia kwenye mahali, Yesu amsaidie, Yesu amuinue. Nimempea wimbo moja ndani ya studio hili. It is my studio. Is going to perform. Let Almighty God bless him. Hiyo jacket nimempea for free. Nimesema nimtoe shati. Nimempea for free.
Amen.
Na atakuwa anatembea na upako. Na mimi najua kwamba Mungu ataleta mingi kuliko hizo. Kwa hivyo hiyo ni kitu najua. Uncle Bill, may God bless you so much. Na mtume Overy, sema nimetuma kasadaka.
Imba wimbo inasema amenifungua kwa jina lake amenifungua.
Na wewe kama unafurahia, tuma namba ndio hapo 0799 360 281.
Amenifungua kwa jina lake amenifungua.
Wapate kula lunch, wapate kunywa maji hapa. Tuma kwa 0799 360 281.
Amenifungua kwa jina lake amenifungua.
Na lazima hiyo wimbo ataperform Crusade Mlolongo.
Amenifungua kwa jina lake amenifungua.
Na lazima leo jioni aiperform kwa Crusade pale chini. Kwa jina la Yesu.
Nilikuwa nimepotea, Yesu wangu amenifungua.
Karibu sana, karibu sana. May God bless you so much. Tuma, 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 tuma.
Amenifungua kwa jina lake amenifungua.
Tuma, tuma.
Guys, tap tap screen, share the live.
Na mtap screen.
Good job. Maamuzi mazuri sana ya kurudia Mungu Papa TV. Leo tunasherehekea Papa TV kuombea wokovu.
Sadaka yako ni ya maana sana.
Amen. Amefunguliwa na Baba tena. Sasa ameokoka, ametoka kwa Illuminati. Haleluya. Wapi shangwe kwa Yesu na like hapo tuzione.
Oh, amenifungua. Baba Yesu amenifungua.
Hapo sasa hapo.
Amenifungua. Mungu wangu amenifungua.
Fungua. Yes.
Sema kweli amenifungua.
Amenifungua.
Baba Yesu amenifungua.
Amenifungua.
Hakika kweli amenifungua.
Amenifungua.
Mungu wangu amenifungua.
Ndio hiyo sasa. Wimbo ishatoka. Imba.
Haleluya, amenifungua. Mungu huyu amenifungua. Hakika kweli amenifungua.
Yes.
Baba yangu amenifungua.
Baba TV ameokoka leo jameni. Tap screen, hiyo ngoma ni hit song.
Oh, nimepotea amenifungua.
Eh.
Baba Yesu amenifungua. Kusema kweli amenifungua. Yesu wangu amenifungua. Baba huyo amenifungua. Yo amenifungua.
Na tuwabadilishe. Kama Pastor Afrikana alibadilika.
Haleluya amenifungua.
Yes.
Mungu wangu amenifungua.
Tubadilishe hata.
Eni nasema amenifungua.
True.
Mungu wangu amenifungua.
Wewe
Kupotea amenifungua. Mungu wangu amenifungua. Haleluya amenifungua. Mungu huyo amenifungua.
nilimuona akisema wacha akae kwa shetani, God is good. Aleta Chief Bernard.
Oh, amenifungua.
Shupena anakuja.
Freemason.
Analeta gari kanisani.
All in Nairobi Kisii.
Shetani amenifungua.
Amen.
Roho chafu amenifungua. Hakika kweli amenifungua.
Amekufungua.
Ninalia amenifungua.
Guys, tap tap screen, share the live.
Mungu wangu amenifungua. Ai, amenifungua. Baba TV kweli amefungulia. Hey, we. Sasa tamaa peke yake ifanye nigeuke. Leo nimeamua kusema nimeokoka kupitia kwa pasta wangu na yale maelezo ambayo ametoa kwa mdomo wake, kweli mtumishi wa Mungu. Na nitamwabudu Mungu na nimeamua sitarudi nyuma.
Amen.
Oh, amenifungua. Mungu wangu amenifungua.
Fungua.
E Baba TV amenifungua. E Baba Yesu amenifungua. E Mungu wangu amenifungua. Kwa shetani amenifungua.
Amen. Mpaka Freemason wenzako hapo wanasema amen.
Amenifungua. Kwa Yesu amenifungua. Kwa shida zote amenifungua. Sawa. Shida amenifungua. Kwa shida hizi amenifungua.
Inakuja hivyo inakuja.
E kwa kulia
Pianist ndio hii hapa kuja.
Nilikuwa nimepotea, Mungu wangu akanifungua.
fungua. E kwa kupotea.
Pianist wanao kuja tukuimbie nyimbo.
Nilikuwa nimepotea, Mungu wangu amenifungua.